Ili twende vizuri. Tusoloma refari, lipeni pesa.
Referee amefanya hivi, amefanya vile, hayatakuwepo.
Hatutaki. Lipa pesa.
Ukiwa na mchezaji kama Pestau
Uwe utakuwa uumie.
Karaba unaye pale mbele, kuna Shalulile, kuna Makwena, utalia tena hapo, ulialie tena.
Unali malu, unalia nini? Na unalia nini sasa? Sajilini, sajilini. Tusilielie, tunakwenda mwakani klabu bingwa tena. Tuliyakuta juzi yasiwepo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Tuko hapa leo kukuletea uchambuzi kuhusiana na timu za Tanzania kuishia hatua ya robo fainali mara nyingi zaidi. Simba wamefika robo fainali ya ligi ya mabingwa mara 4 na Confederation Cup, kombe la shirikisho mara moja. Young Africans nao wamefika mpaka fainali kwenye kombe la shirikisho, lakini wameshindwa kuchukua ubingwa wa Afrika. Vile vile Young Africans nao safari hii wameungana na Simba, wamefika hatua ya robo fainali. Shida iko wapi? Tutaka tuangalie hilo. Kwa nini wanaishia robo fainali mara nyingi? Kwa nini wasivuke hatua ya nusu fainali mpaka kufika fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika? Niko na mwenzangu hapa, tutajadili hilo bega kwa bega, na wewe ndugu mtazamaji uwe nasi mpaka mwisho. Karibu sana.
Asante.
Simba tumeiona Simba inacheza robo fainali ya CAF Champions League mara 4 mfululizo. Takriban mwaka mmoja, mwaka unaofuatia inacheza, na shirikisho vile vile imecheza, lakini inaishia robo fainali. Shida ni wapi? Shida ni pesa, mabosi hawatoi pesa, hawajiongezi, wanalizika na pesa za kupokea hizi za robo fainali na makundi. Shida iko wapi?
Kuna vitu viwili. Cha kwanza, uweze kukurupuka toka chini nusu finali, nani robo finali, nusu finali ukachukua ubingwa. Hiyo hamna Afrika.
Ndio.
Yaani haijawahi kutokea hiyo Afrika. Yaani uanze utoke makundi, uje robo finali, uje nusu finali, uchukue ubingwa. Haijawahi kutokea.
Haija kutokea.
Na ndio maana watu wanakuwa na target. Unaingia hatua awali, makundi, unakuja kwenye robo unatoka. Sasa hivi utakuta kwenye timu ambazo Simba ameingia nazo robo, timu kama 4 mwaka huu hazikucheza robo.
Kuna Wydad Casablanca, kuna Raja Casablanca, kuna Orlando Pirates ambayo ndio imeonekana, kuna Kaizer Chiefs, kuna Al Hilal.
Kuna Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Al Hilal,
Tumeona na yenyewe ilikuwa inacheza kipindi fulani. Kuna ile Jesoula imepotea, kuna El Merreikh, lakini Simba inarudi.
Jesaula, yani hazikurudi tena. Hazikurudi tena hizi timu. Simba bado inarudi. Ina maana Simba ina ubora.
Ina ubora.
Ina ubora sababu yani miaka miwili hizi timu hazijarudi.
Ni sahihi.
Wydad ilirudi mwaka jana tu. Mwaka huu haikurudi, imeingia shirikisho. Kwa hiyo Simba wana ubora huo kwa sababu Simba waliwekeza muda mrefu.
Ni sahihi.
Baada ya kuwekeza muda mrefu, target yao ilikuwa kuingia makundi. Waliingia makundi kwa mara ya kwanza. Sawa?
Wakafika mpaka robo finali.
Wakafika robo finali. Wakaishia robo finali.
Wakatolewa.
Wakatolewa.
Nafikiri ilitolewa kama sikosei na TP Mazembe au Kaizer Chiefs.
Walitolewa na nani wale?
TP Mazembe.
Walitolewa na TP Mazembe. TP Mazembe.
Yes.
Wakarudi. Wakajikongoja tena, wakaja wakatoa timu ya Mozambique wale ya ile timu ya nani ya Mixon
Okay, ile ya Msumbiji.
ya Msumbiji. Iliwatoa ile. Karudi Simba.
UD Songo.
Disongwa. Wakajipanga tena Simba mara ya tatu, wakatoka na Kaizer Chiefs.
Ni sahihi.
Wakajipanga tena mwaka huu wametoka nani?
Kabla
Mwaka jana na Wydad Casablanca.
wakatoka tena Wydad Casablanca kule Morocco kwenye mchezo mkojo wa penalty.
Sawa. Mwaka huu wametoka nani? Na Al.
Wametolewa na Al Ahly.
Kwa hiyo Simba wana kitu wanaweza kukiongelea hapa. Ila kwa nini hawavuki kwenda nusu finali? Hiyo ndio changamoto. Changamoto hiyo inachagiza na uwekezaji. Natakiwa tuwafungue mfuko.
Watu wavunje vibubu, waache ubahili.
Tuwavunje vibubu kwa sababu kuna kukwenda ni kukubwa. Unajua kuna wachezaji wa ligi na kuna wachezaji wa klabu bingwa.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sijui umenielewa mpaka hapo? Na kuna wachezaji wa kombe la Mapinduzi. Ni maana kombe la Mapinduzi kuna kosi cha pili kinacheza Zanzibar. Alafu unachomekea chomekea bado kuingia nusu finali, unachomekea chomekea. Na kuna ligi wachezaji 32 au 30 mnacheza hiyo ligi ya Tanzania. Na kuna michuano ya klabu bingwa, hiyo ni wakubwa unacheza. Kuna mchezaji pale bilioni 2.
Ni sahihi.
Kuna mchezaji wa bilioni 1.5. Wewe una mchezaji wa milioni 200. Ukashinda mchezaji bilioni 2.
Alafu unalalamika unasema, oh, mimi nimetolewa, timu yangu bora.
Nimetolewa. Timu yangu bora.
Hapana, mwenzako Al Ahly ameweka zaidi ya bilioni 50.
Bilioni 50 ameweka pale. Wameweka bilioni 20 kwa mwaka.
Wewe unalalamika, mwenzako mchezaji mmoja ananunua bilioni 10. Haya mambo mengine bwana.
Kwa sababu za sisi kutokufika nusu finali hizo zinachagiza.
Pesa mabosi wanazibania. Unajua kuna jambo nilikuwa najiuliza.
Mashindano haya ya CAF Champions League kuna pesa inaingia, mashabiki wanaingia uwanjani, kuna wadhamini kwa mfano Simba wana wadhamini wazuri tu wengi, wanaweka pesa ndefu.
Ndio.
Kuna wanachama, michango wanachama natoa, kuna bonus mbalimbali zinatolewa na makampuni ambayo yanafadhili Simba, kuna matangazo, pesa zinaingia sehemu nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Simba wasifike na uamuzi mgumu? Unajua tulikuwa tunaanza kupiga kelele Simba iwe na uwanja, iwe na uwanja, iwe na uwanja, wakanunua eneo, wakatengeneza uwanja wa mazoezi.
Kaida eneo ile pale inaendelea. Unaendelea.
Simba wana uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa. Ngoja nikupe mfano mdogo. Unamfahamu Moise Katumbi?
Nafahamu.
Mwaka uliopita timu yake ilitetereka kidogo. Yeye aliwania urais katika nchi ya DRC Congo. Timu yake iliumba kwa namna fulani. Lakini tunaona ndani ya dirisha dogo la usajili la mwezi wa 12 amesajili vyuma. Timu yake tayari imeshaitoa Petro Atletico de Luanda ambaye ilikuwa tishio. Ameitoa tayari, ameingia nusu finali, anacheza na Al Ahly. Ni mara moja tu ni bosi anajua nini anachokitafuta kwenye klabu ya TP Mazembe. Lakini mabosi wetu wa Tanzania wana bipu, hawajitoi, hawafunguki, hawaingizi pesa inayoeleweka. Ndio maana klabu zetu zinafika sehemu timu zina mashabiki, wanauza mauzo ya jezi, wanajaza uwanja. Unajua ile hali walitamani hata Orlando Pirates wanayo, walitamani hata Mamelodi wawe nayo. Unajua Mamelodi timu kubwa lakini haina mashabiki kama Simba. Ile hali ya kujaza uwanja, hata Wakenya wanatamani, wanasema Tanzania kuna football kubwa, lakini mabosi kwa nini hawainvest kwenye klabu? Kwa nini hawanunui wachezaji wenye quality? Au kuna urasimu ndani ya usajili? Au kuna ujanja ujanja, au kuna upigaji? Wewe una pesa ya usajili inatoka bilioni 10 na wewe unachukua bilioni 9 unaweka pembeni, bilioni 1 unaweka pembeni. Baadaye mwingine unampatia bilioni 9, anapiga budget anatoa bilioni 2, inakuwa bilioni 7. Hivyo vinashuka. Mwisho wa siku tunapata wachezaji wasio na quality, au sababu ni hiyo?
Mimi niseme tu upigaji upo.
Upigaji upo.
Kwa sababu Katumbi amechukua ile timu ile TP Mazembe. Katumbi ni bosi wa madini.
Ndio.
Ana migodi mingi tu ya madini kule Kongo. Akaichukua timu ya TP Mazembe ikiwa ni bingwa tu wa ligi.
Ndio.
Hajachukua siku moja klabu bingwa. Akasajili. Alitia mzigo mwingi sana mzee. Ule mzigo aliotia mara ya kwanza akachukua kombe ile klabu bingwa mara ya kwanza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mara ya pili akachukua na kombe klabu bingwa. Alikaa msimu miwili akachukua na kombe. Baada ya hapo akaja kusajili Tanzania.
Ndio kabisa kina Mbwana Samatta.
Akatoa Bwana Samatta, Jenerali Ulimwengu, akajua Mputu kule alimchukua, akaongeza kikosi chake kiwe kipana. Na ni kweli walifanya vizuri.
Ni kweli.
Wakachukua na ubingwa. Mpaka amekuja akasajili tena wengine kutoka Uingereza wawili alisajili. Forward mbili kutoka nazo Uingereza akasajili. Akaja akasajili South Africa, akasajili Ghana. Katumbi akachukua kombe mara ya 5. Kwa hiyo TP Mazembe imechukua mara hizi 5 na Katumbi bila kuwa na mambo ya kisiasa kufukuzwa nchini pale. Ili kombe angeichukua tena.
Waswahili wanasema kiboko ya Waarabu ni Mzee Katumbi.
Kabisa.
Bwana Mzee Katumbi ana haangalii. Unajua mimi nafikiri niseme tu wazi, kwa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ambazo sio nchi zilizo katika ukanda wa Kiarabu, timu zinazoweza kuinvest pesa na zikafanya kweli sasa hivi, ya kwanza Mamelodi Sundowns, ya pili TP Mazembe, ya tatu Petro Atletico de Luanda.
Ni kweli. Sawa sawa. Ndio.
Sisi wengine tuache ujanja ujanja.
Ni kabisa. Hizi timu
Mimi naona Tanzania kuna ujanja ujanja kwa sababu timu zina mashabiki, mashabiki ni mtaji, wanajaza uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki zaidi ya 60,000 wanajaa uwanjani.
Sasa nikwambie,
Wale mashabiki wanataka kombe, wanataka ubingwa wa Afrika.
mtangazaji. Wadhamini aliwapata Simba. Wadhamini wanapata Yanga. Wadhamini wanapata TP Mazembe. Hana wadhamini.
Ni kweli pale yuko Mzee Katumbi peke yake, alafu Kongo ni nchi yenye vita.
Hana wadhamini. Unaelewa vizuri hapo?
Tanzania kuna biashara, Tanzania kuna amani, watu wana serikali na support, lakini kwa nini vilabu havisongi mbele?
Na kuna serikali inasaidia.
Mimi nafikiri hapo kama mabosi hawawezi, watu wengine unajua nimekutana na chama kadhaa wa klabu fulani hapa Tanzania, wanataka nihitaje maana sio kakasirishana wao kwa wao.
Ni upigaji.
Wanasema sikia, kama fulani hawezi kuinvest kwenye klabu yetu, atuachie timu.
Wapo nasema hivyo.
Aache timu, tutafute mwekezaji mwingine atakayechukua mpunga bila kulalamika, bila kupiga piga makelele, bila kusema mimi nataka nisuse, aweke pesa zake ili klabu yenye wachezaji wenye quality.
Wapo.
Unajua mpira ni biashara, mpira ni ajira, mpira ni kazi.
Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Unajua klabu ya Simba au klabu ya Yanga ina wafanyakazi wengi sana, na watu, unajua unaposema mpira ni biashara, hata media hizi zinafanya kazi kupitia mpira.
Hivi nikuulize swali.
Kuna watu wengine licha hilo kwanza, kuna mtu mwingine yuko Kigoma kule Kasulu, kuna mwingine yuko Mwanza kule, ana TV yake anabandaumiza.
Kabisa.
Simba ikicheza na Al Ahly anapata pesa, ananunua sukari, Anaona chakula, watoto wanakula.
Anapata hela. Ni kweli.
Mwingine yuko Dodoma kule anaonyesha mpira, Simba labda anacheza na Azam.
Ni kweli.
Anaingiza pesa.
Na Azam anapata hela.
Anapata hela.
Sababu ananunua vingamuzi watu.
Mpira nini? Kwa hiyo mabosi waliopata dhamana wenye uwezo waongeze pesa kwenye hizo klabu, tununue wachezaji wenye quality ili na sisi tuchukue kombe la Afrika, ili soka letu lipande, lipandishwe hadhi.
Maana yake ni kwa nini tunalialia? Yanga walikuwa na sababu gani kumuuza Mayele wakati wanajua anaingia michuano ya klabu bingwa?
Ni sahihi.
Yaani walikuwa na mawazo gani? Wanaota watoto gani? Wanamuuza Mayele. Unamuuza wewe umeridhika nini mpaka umuuze Mayele?
Ni sahihi.
Mfano leo Al Ahly wakimrudisha Miquissone sawa. Wana watu beta. Zidi ya Miquissone. Sio umenipata?
Nakupata.
Iweje wewe Yanga leo huna watu beta, unamuuza mtu kama yule Mayele?
Hata Simba.
Unategemea nini?
Simba wanamwacha Baleke. Unajua Baleke alikuwa anaongoza goli nyingi sana kwenye ligi kuu. Unamwachaje mchezaji kama yule?
Mimi niseme tu Baleke tofauti na Mayele alivyouzwa.
Sawa.
Baleke hajauzwa.
Sawa.
Sawa.
Ngoja kwanza.
Mimi nalia tu na Mayele. Mayele ni top score.
Unavyosema Achana Mayele.
Mara tatu. Mayele ni striker. Mechi ya juzi Yanga wasingelialia leo.
Hata Simba alifanya makosa. Mule mwaka Simba alifanya vizuri sana.
Makosa ya Simba kumuuza Samatta.
Licha Samatta macha aende. Samatta aliondoka masa ya taifa.
Walimuuza Samatta.
Achana
Wakakaa kipindi wakamuuza Chama, wakamuuza Moses Miquissone, waliumia Simba kipindi kile.
Ngoja. Mimi nalalamikia swala hili la Moses la Miquissone na Clatous Chota Chama.
Baleke.
Kwa nini nalalamika?
Waliuza kipindi kibaya hao.
Ngoja nikwambie sasa. Ngoja nikwambie. Kumuuza Samatta ilikuwa ni lazima kwa sababu kwa maslahi ya taifa. Umeelewa? Lakini kitendo cha kumuuza Miquissone, unamuuza na Chama, alafu baadaye tena unaenda unawarudisha tena kwenye klabu baada ya kuona kwenye timu yako hakuna wachezaji wenye quality kama wale.
Chama. Sasa huu ni upigaji.
Mimi nashangaa shida iko wapi?
Huu ni upigaji.
Na mimi nilikutana na bwana mmoja akaniambia bwana Miquissone na Chama anauza. Nikamwambia kama Simba itauza hao wachezaji, Simba itadorora na utapita tena muda watatamani tena wachezaji ili warudi.
Si umeona?
Umeona? Ulipita muda msimu mmoja tu Chama arudi, Miquissone arudi. Umeona sasa hivi baadhi wanaonaanga wanasema tungekuwa na Mayele, Seka Fosi, Mayele, Seka Fosi angefunga goli.
Unaona? Umeona? Na ni kweli, sio uongo. Unajua mtu anasema ningekuwa, anajua Mayele kuna vitu amevionyesha Afrika. Mayele kuna tija ameleta kwenye Yanga. Iko tija ameleta. Na wale wapenzi wa Yanga wote leo, mechi ya juzi. Ukishakuwa mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, ile mechi ya juzi kama Mayele mkumbuke.
Ni sahihi.
Kwa namna moja au nyingine. Sasa kama timu ina vision ya kuingia robo finali klabu bingwa, unamuuzia mtu kama Mayele.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huo ndio ukweli. Vilabu vya Tanzania viache ubabaishaji kwenye swala zima la kutoa mpunga, sio bwana? Wainvest pesa, wanunue wachezaji wenye quality ili unapokwenda kucheza na Mamelodi, Mamelodi apaki basi Afrika Kusini.
Wewe Simba ananiambia tio tumeshinda kumnunua kumchukua Aziz Ki hata milioni 30 kwa mwezi.
Ajue kwamba
Ndio kwa milioni 30 nyingi kwa mwezi. Nyingi milioni 30. Klabu inatumia bei gani ile? Ina wadhamini wangapi ile? Ina wadhamini 7 wa kutoa mahela Simba.
Mabosi waache?
Una udhamini wa kampuni 7, acha mo weke pembeni.
Mabosi waache nini?
Waache kupiga, yaani wanapiga sio bure. Haiwezekani.
Lakini mabosi wanasema wanapata hasara bwana.
Kupata hasara ni mkono wa kushoto, mkono wa kulia.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huo ndio ukweli kwamba vilabu vyetu vya Tanzania vina wajibu wa kuongeza dau, kwa maana wawekezaji waongeze dau ili tusajili wachezaji wenye quality watakaoisaidia vilabu vyetu vya Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine kusonga mbele na kutikisa ndani ya bara la Afrika, kwa sababu uwezo huo Simba inayo, uwezo huo Yanga inayo, kusajili wachezaji wenye quality.
Ongeza dau. Hadi Yanga inayo. Kumlipa mchezaji kwa mwezi milioni 50 Yanga wanao, hadi Simba wanao.
Ndio, ndio.
Lakini wanaangalia matumbo yao. Si bure.
Ni hapa wajiongeze.
Wajiongeze tu.
Wajiongeze.
Walipe hela. Ili twende vizuri. Tusoloma refari, lipeni pesa.
Referee amefanya hivi, amefanya vile, hayatakuwepo.
Hatutaki. Lipa pesa.
Ukiwa na mchezaji kama Pestau
Uwe utakuwa uumie.
Kalaba unaye pale mbele, una Shalulile, una Makwena, utalia tena hapo, ulialie tena.
Una malumu, unalia nini? Na unalia nini sasa? Sajilini, sajilini. Tusilielie, tunakwenda mwakani klabu bingwa tena. Tuliyakuta juzi yasiwepo.
Ni kweli. Au tuandike tena barua, haya mambo tutasikia.
Hatutaki barua, wataandika wao.
Waandike wao.
Sio sisi tena.
Sisi Simba mtudhulumu, waandike wao.
Tushachokaga huko. Hatutaki waandike wao. Walikuja watu hapa wakasema oh, Simba wametoja pale uwanja wa Taifa tumeasebleni. Oh, tumeingia tumetoka vyumba vya chooni. Kwa sababu gani? Wamewazidi ujanja. Kwa hiyo na huku tutakwenda kesho kutwa mwakani tuwazidi ujanja. Waandike wao barua.
Shukrani sana. Mtazamaji, Simba, Yanga na vilabu vingine vya Tanzania vinatakiwa vichangamke, Vivizidi ujanja vilabu vingine vya Afrika ili malalamiko haya kusema tuandike barua Tunataka sasa tuone Wydad Casablanca anaandika barua kulalamikia Simba.
yasirudi kwetu tena. wanaandika wao Kulalamikia Yanga.
Mamelodi Sundowns waandike barua kulalamikia Yanga. Al Ahly na wenyewe waandike barua kulalamikia Simba.
Ndio tunakuwa.
Tunachotaka sisi ili kusudi kusema malalamiko mengine. Shukrani sana.